Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Mimi ninamshukuru Mungu sana, Mungu wa mbinguni, kwa sababu amenifanya kama nilivyo, si kwa akili zangu, si kwa juhudi zangu, sikulipa chochote, sikugharamia chochote, si kwa vimaombi maombi vyangu vya siku 21 bila kula chochote, nikijifungia ndani, nikifunga siku 90, nikisoma vitabu mbalimbali, nikiatendi kwenye mtandao mafunzo mbalimbali ya utumishi, nikifuatilia kusoma karama mbalimbali zinazotenda kazi ndani ya watu. Yote hayo yalikuwa ni batili kwangu, yote hayo yalikuwa hayana manufaa kwangu. Nilikuwa nikiugulia na kuugua na kuishiwa na kukaukiwa. Nilipokutana na mtumishi huyu ambaye alikuwa hana sura ya kitumishi kama za wale baba zangu ambao niliwazoea watumishi wakubwa, ukiwaona lazima utetemeke, upige magoti. Ndiyo baba, ndiyo baba. Lakini hawako baba zangu, kwa sababu ili mtu wewe baba yako lazima awe responsible, ajue unakula nini, unavaa nini, unaishije. Lakini hawajawahi. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema sina baba, sijawahi kuwa na baba yoyote wa kiroho, ila wananifahamu kwa sababu nilipita kwao, na kwa namna walivyonifahamu sasa hivi ukiona tu video tunatembea tembea hawanielewi, hivi huyu ndo yule ama mbona hawanielewi. Nimekutana na neno la Bwana, neno lile ambalo lilinirudisha likaniweka sehemu yangu niwe mimi. Huyu anayesimama hapa ni mimi, anaitwa, si kopi ya mtu, si kopi ya baba wa kiroho, si kopi ya chochote, bali ni mimi. Nilirudishwa nijitafiti kuwa mimi. Ndio maana nilikuwa naimba huo wimbo, nikamgusa na yule, nikasema kama na yeye angekuwa yeye, Tanzania ingepona, mabinti wangepona, kwa sababu yale masherehesho anayoyafanya ni masherehesho. Nilipokutana na mtumishi huyu aliniambia maneno magumu ambayo nilikuwa nikimtizama kama mwenyewe alivyosema kwamba mimi ndo nilikuwa najifanya mtumishi. Ni kweli ni mtumishi mkubwa, nimesema yake nishatabiriwa sana sana nchi za nje, sio hapa Tanzania, Zimbabwe na watumishi mbalimbali. Akaniambia niwarudie watoto. Niliona jambo gumu. Wakati tukiendelea, kumbe alivyokuwa akiniangalia moyo wake ulikuwa unaumia na unakataa maisha ya feki ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ninapenda sana mambo ya urembo. Nilikuwa ni fulani, sikuwa mama, nilikuwa kama dada fulani. Sasa kumbe akiniangalia nguo zangu nikitoka ninavyovaa naenda kazini, anabaki moyoni analalamika, anabaki nyuma analalamika, analalamika, anasikitika. Aniambii kwa sababu ataanzaje kuniambia mtu mtumishi mkubwa? Ninajua knowledge, ataanzaje kunijaji mavazi? Mungu angalia mavazi bwana, Mungu anaangalia moyo. Ndio maneno niliyokuwa nayo. Ni nani angeweza kusimama kunieleza kuhusu muonekano niliyokuwa nao? Yeye alikuwa anasikitika. Ninakumbuka akaja mtumishi mwingine alikuwa anaitwa mtumishi Gideon, na yeye siku moja aliniuliza tu swali moja, hivi unapoendaga kazini hivi hawakusumbui sumbui huko? Nikacheka hapo, nikachukulia kawaida tu. Kumbe yeye alitamani aongee jambo, lakini kwa namna alivyoniona akajua kabisa kwamba sitakubaliana na kile atakachoniambia. Mimi nikamwitikia tu nikamwambia, mimi sina muda na mtu. Mimi najiendea nafanya kazi zangu, narudi sina habari za mtu. Ndivyo nilivyomjibu. Sasa zile nguo zangu siku hizi mtumishi alikuwa akiziona anazivaa Glory. Ananiambia hivi, wewe mama mzima ulikuwa unavaa nguo kama hizi, ulikuwa unajionaje, ulikuwa unajisikiaje? Nguo yenyewe Glory akiivaa Chacha haitaki. Chacha akimwona nguo yangu, ni nguo yangu nilikuwa navaa mimi. Lakini Chacha akimwona Glory ameivaa, Chacha haitaki. Hebu jiulize ilikuwa ni nguo ya aina gani? Leo ni Sunday school. Ile ilikuwa ni utambulisho tu. Leo ni Sunday school. Na Sunday school ya leo tutakwenda kuzungumzia mwanamke ni kitu cha thamani. Thamani iliyo ndani ya mwanamke ni ipi? Thamani ya mwanamke ni ipi? Thamani ya mwanamke ni ipi? Maana Biblia inasema kwamba apataye mke amepata kitu chema tena cha thamani. Ndiyo somo letu tutakaloenda kujifundisha. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu ambao ni mwaka wa neno linasema uwe wewe, nimekuwa mimi kweli. Hivi jamani, sijapendeza? Mbona mlikuwa mjaniambia sasa? Nilikuwa nasubiri hata mniambie, hata mje mnituze jamani. Nimekuwa mimi, kitu ambacho hakikuwa rahisi, kwa sababu mtu unaweza ukawa umezaliwa na kusudi fulani, lakini mazingira na malezi yakaja kukubadilisha upoteze ule mwelekeo uliokuwa nao.
Ninakumbuka wakati ninashona shona, wakati ninaanza kushona shona, baba yangu hakuwahi kukubaliana na hii kazi, hakuwahi kufurahishwa. Akaniambia kwamba hiyo ni kazi ya watu wasio na una kisomo, ni kazi ya watu wasioenda shule. Alikuwa na idharau, hata ufanye nini haiwezi kukusaidia chochote. Baba yangu alikuwa ana matarajio makubwa sana juu yangu, lakini baba yangu ule kusimamia ukuaji wangu, akusimamia ukuaji wangu. Baba yangu siwezi kumlaumu kwa sababu alinizaa akiwa na miaka 22. Akiwa na miaka 22, baba yangu alikuwa akijulikana mtaani kama kijana wa mtaa. Yaani tulikuwa tunakaa Tabora mjini pale, mtaa wa Kanyenye. Walikuwa wanamuita mvulana wa Kanyenye. Ni baba wa familia, kwa sababu mimi sikuwa wa kwanza, mimi ni wa tatu. Brother alikufa, alikuwa dada. Walikuwa wanamuita mvulana wa Kanyenye. Alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye walikuwa wanashughulika na mambo ya madisco disco na nini na nini na nini. Alikuwa anaitwa mvulana wa Kanyenye. Mmeona? Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri, wa kuhamahama huku na huko, huku na huko, huku na huko. Hakusimamia ukuaji wangu. Lakini mimi nilikuwa ni mtoto ambaye alikuwa ananitege, ana expect kitu, anatarajia kutakuwa na kitu, kwa sababu nilikuwa mtoto ambaye nilikuwa na akili sana darasani na nilikuwa ni mtoto wa tofauti. Mimi sijawahi kucheza michezo nje pale barabarani. Niko kama Dorcas, na maana Dorcas ana shida anaimba tu ana. Yaani nilikuwa sichezi nje kwenye uchafu, sijichafui. Nilikuwa nikiwa darasa la tatu, ninarudia tena shule hizi, nilikuwa ninafuma fuma. Yaani niko darasa la tatu ninaweza kufuma full suit, yani kofia, soksi na sweta lake na baby show. Darasa la 4 la 5, hivyo ndivyo nilivyokuwa. Kwa hiyo sikuwa na michezo ya kitoto. Alikuwa ananipenda na alikuwa na matarajio makubwa sana juu yangu. Lakini kwa sababu alikuwa ni mvulana, alikuwa na ujana, hakuweza kutulia na kusimamia maisha yangu. Maisha yangu yalipata changamoto na maisha yangu yaliharibika nikiwa binti mdogo. Binti mdogo, maisha yangu yakaharibika, ndoto niliyokuwa nayo haikuweza kufikia. Pamoja na kupenda kufanya shughuli zote za mikononi, nilikuwa na uwezo, nikijifunza ninaweza kufanya, lakini nilikuwa na dream ya kusoma niwe mwanahabari, niwe mwanahabari, niwe naonekana kwenye TV, niwe nasoma habari, nionekane kwenye TV. Nilikuwa napenda, natamani sana, lakini dream yangu ilipotea. Kwa hiyo ilivyopotea, nikarudi katika kujishonea shonea. Na katika kujishonea shonea, kwa kweli nilipata nafasi ya kuwa katika 5 best designer Dar es Salaam. Yaani ukiwataja kina Mwanamboka, kina Asia Daraus, kina Mustafa Sanali, na nani yule mwingine, yule kijana Mwarabu, yule mwingine yule Mustafa, kuna Mustafa, kuna yule mwingine kijana sheria alikuja baadaye, Ali Remtula.
Ali Lemtura.
Nilikuwa pamoja, nilikuwa katika network hiyo. Lakini kwa sababu maisha huwa yanabadilika, nikajikuta tena nimehama, sikuwa na msimamo. Nikahama hadi nikaenda kuingia katika masuala ya urembo. Lakini katika maisha yote yale ambayo nilikuwa najihangaisha kujifanyia, baba yangu hakuwahi kuridhika. Pamoja nilivyokuwa nashona, alivyoniona nashona shona, akaniambia ni kazi ya watu wasioenda shule, kwa sababu alikuwa anajua labda mimi nitakuwa sipo na marafiki nje, ningekuwa niko nje ya nchi. Lakini akinikuta nashona ni kama anachanganyikiwa. Lakini kushona kule kulibadilika, kwa sababu kutoka katika kushona kwa mtu asiye na elimu, lakini kushona kukaa kwa tofauti. Akaniambia huyu mtoto ana tabia ya kutaka kujionyesha, ndio maana anafungua ofisi kubwa, ndio maana anafanya fanya hivyo kwa sababu naiga. Akawa anaona kama mimi napenda kuiga maisha ya watu. Ni kweli nilikuwa sitaki kuwa maskini, na kweli nilifanikisha, kwa sababu kila nilichokuwa nataka kukifanya nilikifanikisha. Lakini hata hapa nilipo, babangu hajui huku nimefikaje. Kwanza anajua hawa watumishi ndio wamenifilisi, wamechukua fedha zangu zote na wamenifikisha hapa nilipo. Lakini message hii itamfikia. Hakuna mtu aliyenifilisi. Ni kwa sababu Mungu alinijua tokea nikiwa bado sijazaliwa, na yote yalifanyika kwa makusudi. Njia zote nilizopitia zina makusudi, kwa sababu ninajielewa, ninajijua. Nilikuwa na maswali mengi juu ya maisha yangu, yote Mungu alishanijibu na kuniambia kwa nini nilipitia njia ambazo hazikuwa za kwangu na kwa nini mpaka leo nipo hapa. Mimi ninamtukuza Mungu, ninamsherehekea Mungu kwa sababu sijapungukiwa na kitu.
Najiuliza, haya maneno nimeyapata wapi? Sikuwa nayo, hakunifundisha, hakunipeleka katika njia hii. Na hakuna mtu ambaye alikuwa na maneno haya katika familia yetu isipokuwa marehemu bibi yangu tu. Alikuwa anapenda sana dini, alikuwa Mroma, mama wa kanisa, lakini sio Injili. Kwa nini ninamzungumzia baba yangu leo? Hata mimi ni mzazi, ndio maana nimerecall. Sina lawama yoyote baba yangu, na siwezi kumlaumu hata siku moja kwamba hakunisimamia ndio maana nimekuwa na maisha mabovu. Ni kwa sababu hakuwa na Mungu. Mpaka leo yeye anazidi kulaumu kwamba mimi kwa nini sikutimiza kile nilichokuwa nakitaka juu yangu, lakini hajafahamu kwamba kulikuwa kuna nafasi ambayo alitakiwa asimame na asingeweza kwa sababu alikuwa wa duniani, dunia ilimmeza. Ndio maana mimi akaona kama nimeharibikiwa, lakini mimi namtukuza Mungu kwa sababu nimepita njia nyingine ambayo Mungu ameniona. Leo ni Sunday School, tunazungumzia kuhusu mwanamke, thamani yake ni laiti kama wanawake wangejua thamani yao iko sehemu gani, basi wangejitahidi kuitunza, kuilea, kuihifadhi, kwa sababu kitu chochote cha thamani ukiwa nacho ni lazima ukiwekee ulinzi, ni lazima ukilinde. Sasa kama huyu mwanamke ni kitu cha thamani, kwa nini kimekuwa tu kitu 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 kitu? Ni kwa nini? Ni kwa nini mwanamke amekuwa kitu kitu? Na watumishi hakuna ambaye anainua sauti yake kusema. Ni kwa nini? Kwa sababu wanataka kutumbuiza watumishi wote, wanataka wakisimama waseme maneno watuzwe kama mtumishi alivyosema, washerekewe. Maneno kama haya siku zote nasema hayapendwi, watu hawayatakubali. Mara ya mwisho nilisimama, kulikuwa na wadada fulani walikuwa na bidii, walikuwa mapema sana, wanakaa hapa mbele kabisa. Nikasema wana shauku hao, au wanafaa kabisa kutumika ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini siku moja nilisimama na maneno haya, nilipozungumzia tu habari ya viwanda vya viwanda ndani ya mioyo ya watu, wakalala mbele, sikuwaona tena. Lakini nyinyi msifanye hivyo, si ndio? Kwa sababu mimi ninaposimama, neno hili sio kwa ajili ya nyinyi wachache hivi. Hili neno sio kwa ajili ya nyinyi wachache. Na usije ukafikiri eti mtumishi ananipiga mimi dongo. Hapana, hili neno linakwenda mbali. Ni kama matango yako mbali, na hili neno linakwenda mbali. Watu wanahitaji neno hili, watu wanalihitaji sana neno hili, neno hili ambalo ndilo linaloleta uzima. Kwa nini nasema mwanamke ni kitu cha thamani lakini hakina thamani kwa wakati huu ninaozungumza? Wamama walio na Mungu, waliomwelewa Mungu, wanatakiwa wawe katika majonzi, wangebeba uzito ambao mimi ninaoubeba. Kama angetokea mwingine naye akasimama kama ninavyosimama, nchi ingepona. Lakini yuko wapi? Yuko wapi? Hata yeye mwenyewe anahitaji msaada. Yuko madhabahuni, lakini anahitaji msaada kupata kusikia neno hili. Ni lazima wazazi wahusike katika malezi ya watoto. Ndio maana mtoto wa kike au mwanamke wa sasa hivi amekosa thamani, hana thamani. Yeye anajiona ana thamani, lakini hana thamani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya malezi. Ndio maana nilianzia huko nyuma, ninakwenda katika malezi. Wamama walezi ndio wana nafasi ya kuanza kumfundisha mtoto akiwa mdogo. Lakini bahati mbaya dunia, watu wako busy, kila mtu yuko busy, mama yuko busy, baba yuko busy, mtoto anaachiwa house girl, mtoto anapelekwa kwa bibi, mtoto anapelekwa kwa mama mdogo, watoto wameachwa, wazazi wako busy kukimbizana na nini? Na maisha. Madhabahu hii imekuja maalum na neno la kurejesha ndoa na kurejesha watoto kwa wazazi. Madhabahu hii sio kwamba inajenga madhabahu eti tusimame kuombea familia zetu. Mmefeli. Ninasema watumishi wote wanaotengeneza madhabahu eti za kuombea watoto wao, wanafunga, wanaomboleza, wamefeli. Lilitumwa neno linaloponya, sio maombi. Tutaomba ndio, lakini bila neno ni kazi bure. Mnakesha makanisani, kazi yenu kwenda makanisani, mnaomba na kuomboleza, watoto wameharibika, watoto wameharibikiwa. Mnapeleka picha za watoto kwa watumishi, ziwekee upako, waombee upako, lakini watoto wameharibika. Ni kwa nini watoto waharibike? Ni kwa sababu hata sisi wenyewe wazazi wao tumeharibika. Sasa babangu alikuwa anataka alikuwa anatarajia kitu ambacho hainvest, ambacho hafanyeje, hawekezi. Utaanzaje kutarajia kitu ambacho haujakiwekeza?
Unakiacha tu. Ndio wazazi wote mlivyo sasa hivi. Ndio mlivyo. Unajua una sadaka yako, unaenda kupanda wapi? Mbegu kwa mtumishi. Unajua utakwenda wapi kwenye kongamano la wanawake. Unajua utakwenda kwenye kongamano la nini? La kukomboa kizazi cha mke na watoto. Muulize huyo mtumishi anayekukombolea kizazi cha mwanamke na mtoto, anayo ndoa, familia hana. Tuko bize kwenda kwenye makongamano, tumesahau wajibu wetu wa kusimamia watoto wetu. Maana neno la Mungu linasema umfunge sheria shingoni mwake. Hajaambia umfunge maombi. Sheria zifunge shingoni mwake, ili anapotembea, anapocheza, anapokutana na watu mbalimbali, zile sheria zimemshikilia hapa, popote atakapokwenda zinamuongoza. Tunafanya hivyo, hata sisi hatukufanyiwa hivyo, tutapata wapi hiyo? Ndio maana nakwambia hata mwanamke wa leo hana thamani. Namzungumzia ni mwanamke, sijasema mwanaume, kwa sababu maandiko yanasemaje? Mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Naomba nisomee kwanza Methali 6:32 mpaka 33.
Mithali 6:32 inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Inatosha kabisa. Huyo mtu ni mwanaume. Huyo mtu anayezini na mwanamke, mwanaume huyo hana akili. Lakini je, mwanamke azinie na mwanaume anaitwa nani? Anaitwa nani? Mbona msemi? Anaitwa nani? Anaitwa kahaba. Hivi mnajua adhabu ya kahaba? Huyu mwanamume anaonekana tu hana akili kwa sababu anaenda na nani? Anaenda na kahaba. Ezekiel, mtasoma kwa wakati wenu, nataka mkaisome Ezekiel 16. Tusisome sana tukapoteza muda, maana ni ndefu, ina maelezo mengi. Inamzungumzia mwanamke kahaba. Japo inamzungumzia yule kahaba wa Babeli, lakini inapomzungumzia mwanamke kahaba, adhabu yake, namna ambavyo Mungu atakavyokufanya, namna ukahaba ulivyochukizwa kwa Mungu. Lakini leo hii wanawake ndivyo wamekuwa kama makahaba. Kwa nini? Ni kwa sababu ya malezi. Yaani unaweza ukawa kahaba bila kujijua. Unaweza ukawa kahaba bila kujijua. Kwa namna gani? Kwa namna unavyojiweka sifa. Kwa sababu mwanamke anatakiwa awe na sifa. Ndio maana nimesema yote haya inaendana na nini? Na malezi. Lazima huyu mtoto uanze kumlea kuanzia anapokuwa mdogo, ufuatilie njia zake. Watoto hawa mnaowaona hapo huko mashuleni wengi wameharibikia. Hamjui, hamna roho anayewaonyesha mambo yanayoendelea ndani ya watoto, hamyajui. Mimi ninajua, mimi najua uharibifu ulio ndani ya watoto. Ni kwa nini? Ni sisi wazazi tunahusika. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuhusiki, hatujahusika kuwa wazazi, hatujahusika kuwa wazazi, kwa sababu wanaume wamekuwa wazinzi, wanawake wamekuwa makahaba, na ukahaba huu na uzinzi umefanya ndoa kwanza zishindwe kusimama. Kwa hiyo mwanamke amejikuta amekuwa kahaba kahaba, mwanaume amekuwa mzinzi mzinzi. Sasa huyu kahaba na mzinzi wanawezaje kuwa na kitu chema? Wanawezaje kuwa na faida kupitia watoto wao? Faida itatoka wapi? Ni neema ya Mungu. Leo hii mimi kushika maiki kusimama mbele yenu, ni nani alifanya juhudi ili mimi niwe hapa? Kama si Mungu, ni nani angefanya mimi niwe hapa nilipo? Hakuna mzazi wangu yeyote aliyehusika. Ndio maana mimi kwa sababu yale niliyoyapitia, ndio maana aliniambia kwamba wewe sio prophet, wewe sio nabii, utasimama kama mama. Na mama anaposimama hanaga maneno ya kuchangamsha, ana maneno ambayo akikwambia, kwa mtoto ambaye ana moyo hububujika, lakini kwa mtoto kiburi huvimbisha nini? Sura. Ndio kanisa la leo. Ukisimama na maneno kama haya unaonekana kama unakuja kutupotezea muda. Sisi tuna shida zetu, tuna matatizo yetu, tumekuja Mungu atusaidie, na wewe unaleta maneno gani? Mungu ndiyo anayoyataka, kwa sababu yale mashida na mateso na matatizo mnayoyapitia yamefichwa na watoto. Unaweza ukawa unatabika tu, lakini mateso yako yako ndani ya watoto. Watoto wako kumbe wameshashirikishwa katika mambo ya ajabu ambayo yanakufanya wewe laana hiyo isikuponyeshe, isikusalimishe. Umesimama namna gani? Umesimama namna gani? Zamani nakumbuka mimi nilikuwa na marehemu bibi yangu. Marehemu bibi yangu kwa mtoto wa kike anakupenda, anakuogesha, anakuvisha nguo, mnatoka naye, mnapotoka naye Lazima kuangalie unapotembea, unapokula mbele za watu, unapokaa mbele za watu, lazima kusahihishe. Wewe ni wa kike, fanya hivi. Wewe ni wa kike. Lakini leo ni nani? Nani ana muda wa kufanya mambo kama hayo? Ni nani anafanya mambo kama hayo? Nani anafanya mambo kama hayo? Kama sisi wazazi tumegeuka, tumekuwa mabebe. Hakuna mama anayetaka umama sasa hivi. Hayo ndio maanguko. Hayo ndio maanguko. Maana kuna tofauti ya kuwa mwanamke na kuna tofauti ya kuwa mke. Ndio maana nimeuliza mke ni nini? Ili mwanamke awe mke ni lazima awe na maandalizi. Maandalizi yaanzie tokea akiwa mdogo. Unamwandaa kwamba huyu binti yangu atakuwa mke wa mtu. Wewe ndio unajua thamani aliyobeba mtoto wako. Wewe ndio utaanza kumthaminisha kwa kumwambia hivi hivi hivi, kumlinda na kumtunza na kumwelekeza. Ni wewe mzazi. Sasa kama wewe mzazi mwenyewe ni bebe, saa ngapi nani atakuja kusimama awe mama? Mama anataka kuwa bebe wa mtu. Saa ngapi utasimamia mtoto wako? Nikiongea maneno hayo nasema hayo ni maneno yaliyopitwa na wakati. Haki sawa kwa sawa. Mwanamume nitamzungumzia siku nyingine. Leo nazungumzia wa kike. Si kwamba wote wa kiume na wa kike, lakini ninamzungumzia mwanamke. Lazima umemwanzia chini kumwandaa, lakini watoto tunaowazaa hatujawaandaa kuwa wake. Tumelipa tu ada makubwa shuleni wakasome. Wengine wamekwenda kuharibikiwa maboarding huko. Wamekuwa na tabia za watu. Shetani anawatumia, anawamaliza huko walikokuwa. Hana tabia yako. Ndio maana nimesema thamani ya mwanamke ni nini? Thamani ya mwanamke iko katika mwili wake, si pengine, si fedha zako. Kuna wanawake wanahangaika sasa hivi, anajua mimi lazima nisome kwanza, niwe na kazi yangu, sitaki kubabaishwa, sijui nini nini, nikiwa na fedha zangu mwanaume hawezi kunibabaisha. Thamani ya mwanamke iko katika fedha. Thamani ya mwanamke iko katika mwili wake. Ni nani aliyeiweka thamani hii? Ni Mungu aliyeiweka thamani ndani ya mwanamke. Mungu akaificha, akaihifadhi. Iko ndani ya mwanamke, imejificha. Mungu akaificha. Na ndiyo maana pale walipopata udanganyifu wa kutoka kwa nyoka, walipokula lile tunda, Adamu alichofanya ni nini? Alimstiri mke wake. Adamu alifanyaje? Akamstiri mke wake, akachuma majani akamstiri. Hapo majani yale hayakufanyaje? Hayakuweza. Ilibidi Mungu ashone nini? Ngozi. Watu pale wanaposema kwamba Mungu angalii roho, angalii mwili, anaangalia roho. Adamu alimvisha mke wake nini? Majani. Ina maana majani yale alimwacha nusu uchi, yalikuwa yanachanika chanika, maungo yakawa waziwazi. Kwa nini Mungu awatengenezee ngozi nzito? Alihifadhi, japo hatujui ni saizi gani, kama ilianzia wapi mpaka wapi, lakini aliwahifadhi. Ile inaonyesha kwamba Mungu hataki tuwe watupu. Lakini dunia ya leo ninasikitika. Ninasikitika na ninachokiona. Ninasikitika wanawake wenzangu. Ninasikitika wanawake wenzangu. Nchi inakwenda wapi? Nchi inakwenda wapi? Kwa kutaka kwetu kushindana na wa kiume, nchi inakwenda wapi? Wa dunia wanasema ukimwelimisha mwanamke umeiponya nini? Umeiponya jamii. Mwanamke wewe ni wa thamani, unakubalije kuwa uchi? Unakubalije kuwa uchi? Kwa nini ninasema kwamba wamama wamekuwa mabebe? Sangapi watakuwa wazazi kwa watoto wao? Kwa sababu na wao wanavua nguo. Mama anavua nguo ya mama iko hapa. Yaani mama anavaa nini? Anavaa dress top. Dress top unaweza ukavaa na sketi ama ukavaa na suruali, ukavaa na jeans tight, lakini ni dress top, ina maana iko hapa. Leo hiyo dress top iko hapa. Mwanamke anatembea nayo, anatembea nayo barabarani. Mwanamke wa miaka 40, mwanamke wa miaka 40 anavaa gauni iko hapa. Huyu mama anataka binti yake avae ya saizi gani? Anataka binti yake avae ya saizi gani? Hey, ninachokiona kinaniumiza moyo. Nimeugua for 2 weeks. Nauliza ni nini hiki? Nina muda mwingi nilikuwa sitembee tembee, maana baada ya Mungu kunitoa barabarani. Wiki mbili ninaenda Mlimani City. Sijawahi. Toka Mlimani City imefunguliwa, tulikuwa wanunuzi wakubwa. Sijawahi kuona vitu hivi. Najiuliza hapa ni klabu? Ni wapi? Nikasema kama ningekuwa na mamlaka, ningekuwa na sauti, ningesimama kuangalia kila anayeingia mle shopping. Kwa sababu watu wanaenda kushop vitu ni wa kila aina. Wametufanya kama sisi watumishi hatuna mahali tutaenda kununua vitu sasa. Ni aibu. Mwanamke yuko uchi, mwanamke miaka 40 Wake za watu, eh? Wa mtoto wa kike umeumbika vizuri, una miguu mizuri, una mapaja mazuri, afu unatembea na kijana uko mapaja wazi. Huyu mwanaume ni nani kwako? Ni huyu mwanaume ni nani kwako? Ndio wale wanaume wazinzi wasiokuwa na nini? Na akili. Kama Adamu alienda kutafuta hata majani amhifadhi mke wake, wewe ni nani huyo unayetembea naye anayevutiwa ukitembea uchi mbele za watu, unawazini watu wote? Kahaba. Unaweza ukawa kahaba bila kujijua. Unaweza ukawa kahaba bila kujijua, kwa sababu wale wote, maana maandiko Yesu alipokuja hakuna tena ile adhabu ya kupigwa mawe na kufa. Amesema ukitizama tu kwa macho, si ndio brother? Ukitizama tu kwa macho. Sasa anayewazini ni nani? Alafu unakuta kabisa kaka anatembea na msichana, naangalia, natamani kusema lakini sina sauti. Ninatamani kusema sina sauti.